Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku
Job DC.
DC kama DC pamoja na Konde Boy Harmonize.
Harmonize. Watu wanalalamika tunataka tuone show Harmonize, lakini Harmonize yeye anachokifanya ni kupost tu ratiba inayofuata ni wapi, na hataki kuonyesha show yake. Yaani yeye anachokifanya mtasema show, tunataka tuone show. Next is Los Angeles, alafu anatulia, yani imeshaisha sasa kule Los Angeles, sasa hivi ameshaanza ametaja si wapi anakufuata. Kwa maana yake yani yeye ni mwendo Ohio, si sasa hivi wapi. Kwa hiyo anataja tu sehemu za show, lakini watu wanataka kuona show vipi, mbona uposti brother?
Kwa jamaa anakuwa anatangaza kwamba anaenda kupiga show.
Anakuwa anatangaza kama kawaida. Anatangaza kama kawaida, next is where nini? Ya, jamani nini, alafu watu wataka waone show, mbona tuzioni show zako brother? Kindo hivyo yeye ameshamaliza kazi. Kazi iendelee. Yaani akishataja mwendo ndio hivyo, anakuwa amemaliza mchezo yeye akishataja hivyo. Lakini na mimi anakuwa anapiga show, na Karim anasema kwamba tutaanza kupost akisharudi nyumbani. Tutaziona sasa zote show zake zilizokuwa anafanya huko Marekani.
Huyu jamaa bwana. Eti kwamba watu wanaomba show, yeye anaposti tukutane sehemu fulani.
Fulani shamaliza pale, watakuwa labda anazuiliwa yani, kwa sababu mimi ndio shindwa hata kuelewa yani.
Kwa watu hawaendi na simu wala nini pale.
Mara kweli hamna hata mmoja kweli ambaye ni mbea hata wa kupenyezesha chini chini kwamba hii hapa ni show ya Harmonize iliyofanyika jana. Kimya kimya tu, mbona za Mondi zinasambaa sana? Au kwa sababu anafuatiliwa sana na maadui wengi, haters wa kutosha.
Nenda. Huyu sasa kwamba Mwijaku amekuja na kumposti Harmonize alafu nakuja na kuandika kwamba ujumbe miaka miwili ya Konde Gang chini ya CEO Harmonize ikawa chachu kwa vijana walioko kifungoni katika keria zao za mziki pamoja na burudani. Harmonize aliweza na alithubutu kutoka kwa maharamia. Nasema na vijana wote ambao kwa namna moja au nyingine wako katika kifungo juu ya kazi zao za sanaa.
Sawa sawa. Mwijaku anawasemea vijana wote.
Kwa sababu Harmonize yeye na sasa hivi ana miaka miwili ameshafungua record label ya Konde Gang.
Alitoka kwenye kifungo cha maharamia. Akafunga lebo yake na ina jina.
Anasema Harmonize na lebo yake ya Konde Gang ikawe funzo kwenu. Leo tunaona vijana wengi wana vipaji lakini hawana faida na vipaji vyao. Hii ni kutokana na lebo zenye tamaa katika sanaa.
Sawa sawa.
Nachukua nafasi hii kukupongeza Harmonize, japo najua mambo magumu uliopitia katika keria yako, maneno machafu na hata kusingiziwa mambo ambayo hukupaswa kusingiziwa. Harmonize, kupitia vijana wenzio ambao mlikubali kushikana, kujikwamua katika umaskini na kuwakomboa wenzio katika sanaa, na waombea dua usiku na mchana katika mafanikio yenu. Ibra, Angela, Country Wizzy, Official Chidi, Official Kili anasema jifunzeni sana kupitia Harmonize. Tazameni alivyowashika. Tazameni uhuru mlionao katika kazi zenu za mziki. Msije wanyanyasa watu au kula jasho la mtu pale mtakapofanikiwa.
Hata siku moja. Kwa na nyie mjifunze kwa ndugu yenu au kaka yenu ambaye amewashika mikono, ambaye ni Harmonize. Msije mkawa one day na nyie mkija kuwa wakubwa mnataka kufungua lebo, basi mfungue, lakini msiwanyonye wale watu ambao mtakuwa mnawasaidia. Msiwanyonye kwa sababu yeye alinyonywa kule upande wa pili akabidi ajikatae. Anasema kwa maharamia. Da, Mwijaku huyo.
Anaendelea kwa kusema kwamba Harmonize umekubali kujinyima ili mfanikiwe. Sio kama yeye, kwamba Harmonize amekubali kujinyima ili mfanikiwe. Sio kama yeye ni tajiri, hapana, lakini amekubali kashfa, dharau, matusi katika maisha yake ili nanyi mfanikiwe katika vipaji vyenu. Msije kumwangusha leo na hata kesho kama hatokuwepo duniani. Muombeeni kwa Mungu amnusuru na mitihani na mabalaa. Anasema kwamba kutoka kwa maadui zake, lakini nawakumbusha mtangulizeni Mungu kwa kila kazi zenu, bila kuwasahau mameneja wote wa Konde Gang kama wakina Jembe na Jembe, Chopa Mjerumani na wengine wote. Hongereni, miaka miwili si mzaha.
Harmonize, tambua kuwa unafanikiwa kuondoka, unapofanikiwa kuondoka kwa watu ambao hawakuwa na malengo mema kwako. Anasema Mungu huanza kukubariki kwa mambo ambayo ulikuwa kwamba Mungu huanza kukubariki kwa mambo ambayo alikuwa akitaka kukufanyia wakati ulipokuwa kwa maharamia. Hata siku moja usijute kwa yale yaliyotokea kipindi cha nyuma, na hata kwamba wanayokufanyia maharamia na mameneja wao. Anasema kwa wakati huu, anasema mambo ambayo yanakuletea huzuni na kuugua moyo, jaribu kuelewa kwamba yanatokea kwa makusudi kwamba yanatokea kwa makusudi iliyo njema kabisa. Anasema siku zote tulia, find yourself, kaa tayari kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Anasema God's time is the best.
Ujumbe mrefu sana kwamba kamwe katika maisha yako usijutie vile vitu ambavyo kupitia nyuma vikawa ukaendelea kuishi navyo ukawa unajutia, jamani najuta sana kufanya kile hiki. Usijutie kwa sababu kila kitu kinakuja kwa sababu.
Mimi bwana Mwijaku amenishangaza hapa kwenye anasema kwamba Harmonize kule WCB alikuwa anateswa sana,
Alikuwa anateseka, hakuwa na uhuru
na akawaomba wakina Ibra watakapopata
nafasi na wao.
wasile jasho la mtu bure wala kumnyanyasa mtu.
Alafu anaambia si mnaona mnavyoishi kwa uhuru hapa kwa Harmonize, mnafanya kile mnachokitaka nyinyi wenyewe. Lakini kule upande wa pili inaonekana kuna mipaka ambazo unajua, by the way ni kampuni na kampuni.
Yeah.
Kampuni, kila kampuni na utaratibu wake.
Kweli.
Kuna kampuni ambalo hawaruhusu kufanya baadhi ya vitu na kuna vitu vingine vinaruhusiwa.
Kweli.
Kwa mfano hawa kwenda club labda ukaenda bila kutoa taarifa, kuna kesi kwa sababu inaonekana labda umeenda umepiga show kule, unaona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuna yani maana hicho mtu anaweza kusema kama hivi ni wananibana sana, unajua zile wananibana sana. Kwa hiyo nini sina di club si nini. Yaani ukienda club kaonekana wakaja wakatuma video, maana yako wataamini kwamba ulikuwa unapiga show. Kwa nini umeenda kule bila kutoa taarifa? Kwa hiyo unaweza kama unabanwa fulani hivi, lakini wanakujenga sometime, wanakujengea brand yako kwa sababu unajua kuonekana mara kwa mara sehemu kuna matukio tofauti tofauti watu wanakuchukulia poa sana. Utatangaza show watasema sio shida gani club huyu mshikaji wa nini tena kwenye show yake. Kwa hiyo mtu anapokataza usifanye kitu fulani, anakuwa yeye ameshafikiria mbali zaidi. Ndio maana kwamba wanasingizia kwamba vitu, unajua hata kama unajua kama huja perform kwenye show, lakini wanataka kujengee heshima kwa jamii kwamba unapoonekana Lava Lava ameonekana sehemu, basi Lava Lava huyo, lakini sio kila siku upo club kwenye mashisha kwenye manini, watu washakuchukulia tu kawaida sana. Kwa hiyo ni kampuni na kampuni kubanwa, usijichukulie kama labda mimi kama wananinyima uhuru nahitaji nifanye vitu fulani, ila ni mikataba na jinsi wenyewe wanataka kukuweka wewe uwe na thamani sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.